Hello, naamini ya kwamba unanipata vizuri sana mahali popote ambapo ulipo. La kwangu ni ya kwamba nataka tufahamu ya kwamba sisi kama Wakenya, ya kwamba kipindi hiki ambacho tuko ndani yake ni kipindi ambacho ni cha campaigns. And right now ni wakati ambapo unasikia ya kwamba ulikuwa na rafiki yako, ikafika wakati akakugeuka akakuwa adui yako. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kwamba labda njia hii ya campaigns labda ya kwako haipelekani na kwake. Lakini kuna kitu moja nataka ufahamu, ya kwamba campaigns huja na pia hufika kikomo. Maisha yako ni muhimu zaidi kuliko hata hizi campaigns. Ya kwamba ni njia nzuri ya kwamba kama popote ambapo ulipo utadumisha amani, usimuone huyo ambaye alikuwa ama na rafiki yako ya kwamba kwa sababu imefika wakati wa campaign ukaanza kumrushia cheche za maneno. Nataka kukuambia kwamba we are all brothers, na wacha hawa mapoliticians wasifanye hakika sisi kwa ground turushiane cheche za maneno. Kumbuka kitu moja, hawa watu wanapomaliza mambo zao wanaenenda wanaketi mahali, wanazungumza wakicheka, wakikula vya kwao, na wewe huku chini umebaki, mnarushiana cheche za maneno, mnatusiana, karibu mpigane makofi huku na mangumi, kwa sababu ya mtu fulani, mtu mwenye hata hakufahamu, mtu mwenye hata hakujui. Na hata wakati anapoingia, kumbuka, lazima bado utarudi kwenda kustruggle, kwenda kutafuta chakula chako cha kila siku. So, vote wisely. Msirushiane cheche za maneno. Huyu ni ndugu yangu ambaye ni rafiki yangu. Mbona inafika wakati wa campaign naanza kumrushia cheche za maneno? Hapana. Jinsi tumekuwa marafiki, vivo hivyo tutazidi kukuwa marafiki kabla ya campaign na hata baada ya campaign na hata wakati wa campaign. Tuzidi kukuwa marafiki, tuzidi kusonga moja pamoja kama mandugu, nasi tutaona Kenya yetu ikiinuka. Hakika tupendane, tuweke amani mbele na tuzidi kumpenda Mwenyezi Mungu, naye atafanya Kenya yetu izidi kung'aa hata baada ya hizi kampeni. Kumbuka ujumbe huu, pasha kwa yule mwingine ambaye uko naye hapo karibu, ya kwamba tudumishe amani, upendo na umoja katika Kenya yetu hii moja ambayo tunaipenda, ya kwamba mambo haya yote yatakuja kupita, lakini Kenya itasalia kuwa Kenya. Tupendane sisi kama ndugu.